Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu msikizaji ni kijana mmoja ambaye mitandaoni anajiita Zakayo Comedy. He's a guy from Kisii County. Yaani kijana anaupiga mwingi sana. Oya, situmtafute.
Zakayo shuka.
Sishuki.
Zakayo shuka.
Sishuki.
Zakayo shuka.
Sishuki.
Halo.
Zakayo!
Yes, haya.
Inakuwaje bro?
Fiti sana.
Sasa wewe ilikuwaje ukaamua kuzaliwa Januari?
Mipango ya Mungu hiyo.
Tunajua ile shughuli ilifanyika wakati gani?
Tunaanza mwaka. Unajua kuna mtu anazaliwa September, sasa unaanza kuhesabu aje, but mimi naanza mwaka Januari, naanza mwaka nayo.
Kwa mpigo tena zaidi. Kaka, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Eh.
Tunapigia Mkenya simu, anatueleza issue ambayo ishai kumtokea maishani ambayo mpaka leo hajawahi kuisahau.
Aha.
Just one incident ambayo huwezi kuisahau maishani.
Eh.
Yako ni gani?
Ah, yangu si ya kitambo sana.
Ehe.
Haijaenda sana sana. Ah, unakaa na mtu kwa nyumba.
Naam.
Bili mia, usiku mwema nakupenda.
Ehe.
Bili mia, umeamkaje mpenzi?
Ehe.
Hivyo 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 hivyo.
Ehe.
Lakini kuna mtandao inaitwa TikTok.
Ehe.
Unaamka asubuhi,
Ehe.
unasikia fununu kwamba kuna harusi imefanywa. Hii ni harusi gani?
Ehe.
Ehe.
Harusi inafanywa chini ya masaa 2.
Ehe.
Ehe.
Hakuna notice, hakuna chakula,
Ehe.
hakuna hizo sijui nini watu nini, but wedding imefanywa, kuna pastor,
Eh.
lakini mtu ambaye anaenda kufunuliwa ile wanaita aje
Veil.
ile neti,
Ehe.
Ehe.
unapata ni mpenzi wako.
Okay, na wewe ndio bwana harusi ama wewe haupo?
Mimi sasa si yuko
Na jana alikuambia good night.
usiku yake, mumeambiana good night, but kuna ile kukorofishana kawaida tu, ile kidogo tu,
Tunaielewa.
ile ya kusolve nini nini nini, lakini tumalize hiyo mambo, good night, tuongee kesho.
Ehe. Unaamkia asubuhi.
Asubuhi yake
Eh.
sasa inafaa uweke ile wimbo ya umenipiga bonge la surprise,
Surprise! Bro, akaolewa.
na hiyo ni true story.
Bro, mwaka gani huo?
Hii mwaka hii,
Ah, hii mwaka ni 2026.
Tuko tarehe 19 bro.
hii mwaka hii mwezi hata
Bro, huyu jamaa, huyu demu umekuwa naye muda gani?
for 9 months.
Hata we nawe 9 months mtoto wenyewe anataka kuolewa, wewe unamuweka tu good night, good morning, good night, good morning.
Kwani wewe ni saa?
So kaka, hivi tunavyoongea Zakayo yuko single.
Yaani kuna two bedroom yenye iko vacant.
Nikuulize, unadhani ni kitu gani ulifanya ikamfanya huyu dem akupige tukio namna hiyo? Manake lazima ulimkosea mahali.
Hapana, kuna kitu
Anaenda kuolewa hata akuambii kama mmeachana.
ndio nakuambia mbili, kama hauna fedha
Tatizo hela.
unaweza fanywa hiyo kitu yeyote.
Tatizo hela.
Pesa
So sasa hii umeamua aje? Unataka kuoa ama utafute pesa ndio muonyeshe kiroro?
hapana. Revenge ni ya kutafuta pesa.
Asante.
Pigo tena zaidi, ushaua bosi wangu.
Correct.
Revenge si mwanamke mwingine,
Ni kutafuta hela.
revenge ni pesa.
Asante sana Zakayo kuongea nasi hapa Radio 47.
Nashukuru sana.
Alafu weza pata kwamba hiyo baada ya kugombana kidogo kuna kitu wazungu wanaita makeup na sio kupaka kwa uso.
Bwana, ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.